Siku za hivi karibuni na hususan katika misururu ya maandamano ambayo imekuwa ikifanyika hapa nchini Kenya. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Laban Shikokoti kutoka katika gatuzi la Kisumu, na ambaye amesema na baadhi ya wakazi kuhusiana na uhuru wa kuandamana. Shikokoti?
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo jijini Kisumu na hapa nina wanaharakati ambao wanazidi kutetea haki za binadamu, ikizingatiwa kwamba leo hii tunaangazia suala la maandamano nchini. Je, kulingana na katiba ya sasa kipengee cha 37, je, hawa wana uhuru wa kufanya maandamano? Nina mwanaharakati hapa Boniface Ogutu Akach. Hebu tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface Ogutu Akach. Mimi ni mwanaharakati ambaye anafanya na shirika ambalo linaitwa Kisumu Peace and Justice Center. Ndio.
Je, unaona kwamba kufikia sasa, je, hapa nchini kuna uhuru wa kufanya maandamano? Nyinyi kama wanaharakati mmekuwa mkifanya maandamano na mara mingi tumeona haki zikikiukwa. Je, kauli yako ni ipi?
Hiyo freedom of assembly ama right to protest I think is the most abused right katika hicho kipembe. Manake tumekuwa na serikali ambayo haitaki watu waweze wakajieleza kiuhuru venye imekuwa enshrined na hiyo constitution yetu. Tunapata ya kwamba wakati wowote haswa hapa Kisumu watu wakijitokeza kuandamana, mara kwa mara tunapata ya kwamba kunakuwa na madhuluma mingi. Watu wengi kuna rights zao zinakuwa violated, kunakuwa na watu wengi ambao wanaumizwa, manake maandamano inageuka kuwa vita kati ya polisi na waandamanaji, na hiyo inasababisha vitu mingi kuharibika. Tumeona ya kwamba watu saa zingine wanakufa wengi, watu wanapata majeraha. Hata saizi tukiongea kuna watu wengi pia wanatembea hata na risasi katika mwili zao, ama wako na scars zingine ambazo wamezipata kwa sababu tu ya kukua kwa maandamano. Hata ukiambia mtu saizi ati kuna maandamano, utapata swali anakuuliza ati unataka twende ndio tupigwe na tear gas? Manake wanadhania tu saa yoyote kuna maandamano lazima kutakuwa na makabiliano kati yao na serikali ama maafisa wa polisi. Ndio.
Umeshazungumzia kwamba umeshataja kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatembea na risasi mwilini baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi, lakini katika haya maandamano kuna baadhi ya watu ambao huingia ndani kutekeleza uhalifu. Je, mnahisi kwamba hii ni mojawapo ya njia ya kugandamiza uhuru wenu wa kujieleza na vile vile kuhakikisha kwamba haki inazingatiwa nyinyi kama waandamanaji wakati mnatekeleza shughuli hii?
Mimi naona hiyo ni sababu tu inatumika ili kuweza kukataza watu kuandamana. Ndio, kwa kweli kuna watu ambao wakati wowote kuna maandamano unapata wanajitokeza, manake wanajua polisi wako busy waki keep peace kwa hiyo maandamano. So ukiitana hata ukitaka response huko kwa community haikui. Lakini pia unapata hii ni environment ambayo imekuwa created intentionally. Ukiangalia kama hii maandamano ilikuwa Nairobi juzi, utapata ya kwamba polisi walikuwa wanatembea pamoja na wahuni ambao walikuwa na silaha mbalimbali, na wao wenyewe pia walikuwa wanajaribu kusaidia ati polisi, kulingana na wao ati wanasaidia polisi ku create peace. But unapata hiyo sio kazi ambayo imeshinda polisi. Wao kazi yao ilikuwa ni ku cause havoc so that baada ya hiyo maandamano watu wanaweza sema mnaona hizi madhara zote zenye zinafanyika, sasa hatufai kuwa na maandamano. Yeah.
Naam, asante sana. Labda ndugu, nije tu kwako, anza kwa jina lako, alafu yeye ameshataja kwamba jana kulikuwa na maandamano Nairobi ama juzi, na polisi walionekana wakiwa moja kwa moja na wale wahuni kutekeleza uhalifu jijini Nairobi. Hili unalichukuliaje ikizingatiwa kwamba nyinyi mnazingatia kile kipengee cha 37 cha katiba kufanya uhuru wenu ama kutekeleza uhuru wenu wa kuandamana?
Thank you so much. I'm Wycliffe Juma Obonyo. I'm also one of the youths who are championing the rights of human or human rights in the other words. And what we are saying is that constitutionally we are allowed to picket peacefully, and security should be provided as it should be. And what we've witnessed is not, we've realized that we are not observing the Constitution of Kenya. And what we want to say that going forward, we expect the government to provide a better environment for the picketers, provide a better environment for us as youths, because we are going to the street because of the things that we know. Therefore, What I can say is that we need to be protected. We are still not satisfied. That's why we are on the streets. We need to be given a listening ear. We need to be listened to. We need to be called upon. We want to see the arrest of the victims of the death of one of the youths, because this country belongs to all of us. This country belongs to all generations. We don't have any havoc with the police. We don't have any havoc with the government, but we need the constitution to be followed in a right way and in a right manner.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona, hizo ni kauli za wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti hii ya Kisumu, na vile ulivyosikia kwamba wametaja tu mambo mengi ikiwamo ni ule kunyanyaswa na maafisa wa polisi wakati wanatekeleza hiki kipengee cha 37 cha katiba cha kufanya maandamano. Nikiwa hapa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, narudisha usukani kwako studioni.